Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.
Lazima, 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 lazima Mwenyezi Mungu akumbukwe kila wakati. Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake alituumba sisi. Wewe una mapenzi gani kwa Mwenyezi Mungu? Raha yake yeye umwabudu tu na uwatendee wema wengine. Kuzikana ndio udugu, ndio binadamu. Mimi nimetoka kuoa, lakini ubinadamu wangu ndio nimeutaka. Nadhani kwa Waislamu wanajua sheria, mtu akitoka kuoa ila mmejumuika na binadamu wenzangu.
Maneno yake, busara zake, mtu wa watu huyu mtu,
Sisemi kwamba wengine ambao hawakuwepo si binadamu, labda wana vitu vikubwa zaidi yangu, ila kuzikana ndio utu, ndio binadamu, na tumetumwa hivyo tuwatendee wema wenzetu.
Nilikuwa na marafiki kwa kweli bye bye, Hakufa kwa ngoma
Poleni sana, nawatakia safari njema.
Pema lale,
Mungu awafikishe salama na mrudi salama, mfanikishe jambo kwa usalama. Kifo kwa imani yangu ni ibada,
ndotoni anambia nisikonde Amenisihi sana kuhusu game, yako marehemu, karudi ndani ya kaburi, geto la haki na machungu nilonayo
hata harusi pia ibada. Mimi niko harusini pamoja vile vile niko msibani. Naombeni mniwakilishe, mwakilishe na wengine ambao watakwenda.
Ukitazama kwa heshima na umri wangu mimi sikudhani kama itafikia siku hapa duniani nitamwaga chozi hadharani,
Mwenyezi Mungu awafikishe salama. Asanteni sana.
Ukizungumzia tasnia
lakini uwezamini leo hii kidume mimi, yani kama mtoto namwaga machozi chini losalale peponi alale yule mtu mpole nuko na sele Swaiba amezimika mezima kama mshumaa hainuki wala kukaa.
ama tasnia ya sanaa hauwezi kuacha kumtaja mtu kama Agnes kwa sababu mchango wake kila mtu anaufahamu, na naamini alikuwa rafiki wa wengi, na ndio maana unaona karibuni wasanii wote leo tuko hapa kwa sababu alikuwa anaishi na sisi, alikuwa anaishi na sisi.
Mola wangu yuko wapi Swaiba wangu? Nauliza ndugu zake anarudisha swali kwangu, kila moja na uchungu kwa uchungu nasema yote kazi ya Mungu imebidi, mapenzi ya Mola ni zaidi.
Lakini kama wanavyosema, sisi tumempenda sana, lakini Mwenyezi Mungu kampenda zaidi, na kazi yake Mwenyezi Mungu inakuwa haina makosa, basi hatuna budi kumshukuru kama alivyotuagiza, ijapokuwa kiukweli kwetu sisi vijana ni pigo kwa sababu alikuwa ni mwenzetu, rafiki yetu.
Wengi tulikupenda tuna idadi, ndio maana tukilia kujidizi makusudi, lakini tunakiri kwa Mungu ni pendo zaidi, alikupenda zaidi. Swaiba umetoroka, umenitoroka kusema kama unaondoka. Yani ghafla tumetoka kula ukasema unaenda kulala, kumbe Swaiba ndo umelala, jumla Swaiba wangu umeshalala, kama masara umerudi zako kwa Mola.
Lakini tunaamini pia, tunasemaga kwa sisi Waislamu kama kifo ni ibada, na maana anapokufa mwenzetu tunakumbushwa kwamba tupo duniani lakini tunapita.
Nenda Swaiba nenda, mimi nipo kwenye msafara, kesho ahera. Swaiba.
Tusijidanganye kwa sababu tunaimba miziki, tukiingia kamera zinatufuata, tunashangiliwa. Lakini pia tusisahau kuandaa kesho yetu tunakoelekea. Kama tuko tunasifika, tuonekana na wanamuziki mashuhuri, lakini pia tutengeneze mazingira ya kesho pia tukienda huko tuwe watu mashuhuri, watu tunaosifika, tunaompendeza Mwenyezi Mungu. Nitoe pole kwa familia nzima, ndugu na marafiki, na waamini kwamba tuko nao katika hichi kipindi kigumu, na ndio maana tuko hapa, na ikiwezekana hata kwenye kuzika tutakuwa wote hapa kuombea. Asante.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.